Angalia Nasmik Brand TV na Bob Junior, Mr. Chocolate. Shombo shombo baby.
Yes, okay, kama kawaida niite Baya msanii au DJ Baya, lakini wajanja wote kwa sasa hivi tunafuatilia Nasmik Brand au Nasmik TV. Kwa hiyo kama wewe ni mjanja kama DJ Baya au mjanja kama wajanja wengine, Nasmik Brand, Nasmik TV ndio tunaishi nayo kwa time hii hapa. Usifeli mwanangu.
Naitwa Yuda Msaliti, nafuatilia Nasmik Brand TV. Na wewe fuatilia Nasmik Brand TV. Unakosaje kufuatilia? Utakosa raha. Habari ya mjini ndio hii, Nasmik Brand TV jamani. Halo.
Mimi naitwa Chogo Chuma, nafuatilia Nasmik Brand TV.
Uko vipi kaka?
Tumshukuru Mwenyezi Mungu ndugu yangu.
Kwema.
Kwema kabisa.
Naona show zinaendelea.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu tunapata ugali.
Kweli kabisa. Hivi nyimbo gani ambayo imekutambulisha mpaka Watanzania wakakujua huyu ni Yuda Msaliti?
Mwenye mpango wa kwanza kabisa ilionileta mjini ni Mapenzi Gorofa.
Mapenzi Gorofa. Hebu naomba wape mashabiki akapela kwanza.
Eti mapenzi yangekuwa gorofa ningejenga Kariakoo. Eti mapenzi yamekuwa tai na kaba koneko. Hiyo ndio nyimbo yangu ya kwanza kabisa ilionileta mjini.
Asante sana. Hivi Yuda Msaliti, unaonaje muziki wa Singeli sasa hivi? Maana kuna vijana wadogo ambao wanafanikiwa kupitia muziki wa Singeli. Ukiangalia game ya Singeli sasa hivi, kwa upande wako unaizungumziaje?
Kwanza mimi nashukuru kitu kimoja, nashukuru sana muziki wetu, maana muziki wa Singeli ni muziki wetu na sisi ndio tuliuanza. Nashukuru Mungu sasa hivi muziki huko kuna watu wameupambania na muziki sasa hivi uko juu. Kwa upande wangu nimefurahi kutokana uwezo ukalima shamba ukala mahindi peke yako, lazima ule na wengi. Kwa sasa hivi Singeli uko juu, nimefurahi, nazidi kufurahi, watoto wanapata ugali na sisi tunazidi kupata ugali. Tumeshukuru Mungu muziki wetu wa Tanzania mpaka Mama Samia anazidi kuutanua, anaupiga kampani. Nashukuru sana. Yaani hongera sana kwa rais wetu wa Tanzania Mama Samia kwa kupambania muziki wetu, maana ndio muziki wetu wa asili wa Tanzania. Na sisi ndio tumeanza. Vijana wamepokea muziki. Vijana wengi walikuwa panya road, lakini sasa hivi wameacha wizi hapo kwenye muziki na kweli ugali wanapata.
Ndio. Ndio.
Nashukuru Mungu kwa hilo. Ni heshima sana.
Ndio. Ndio. Tunaona vijana wengi ambao wanafanikiwa kwenye kupitia muziki wa Singeli, sisi ikiwemo kama akina Dulla Makabila, akiwemo akina J Combat, kuna dogo fulani ametrend hapa juzi kati anaitwa Dogo Sajenti na Dogo Paten, wanafanya vizuri na wanaingiza kiasi kikubwa cha pesa. Hivi unaambiaje mashabiki zako, una juhudi gani ili na wewe uje kufanikiwa zaidi zaidi kwenye Singeli?
Hapo nashukuru Mwenyezi Mungu hiyo kutoka kwa mimi. Kwanza cha kwanza kabisa ni uhai, Mungu aniweke, anilinde. Na siwezi nikasema nitatoa kitu fulani na kati kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo muziki anavyokuja msanii mdogo anavyozidi kupanda juu, ni anakupa challenge.
Ndio.
Anapokupa challenge naye sasa unazidi kuongeza juhudi. Mimi naambia tu mashabiki zangu wanavyonikubali wazidi kunikubali, vitu bado vipo. Na sasa hivi nataka niachie EP.
Ndio.
Na nyimbo 12. Wakae mkao wa kula. Naachia nyimbo 12 wakae mkao wa kula.
Sasa Yuda Msaliti, nadhani wewe ndio utakuwa msanii wa kwanza wa Singeli kuachia EP yenye nyimbo 12.
Nyimbo 12.
Umejipangaje kuhusu hiyo EP yako?
Mimi huwa nahitaji support. Kuna watu wanatusupport.
Ndio.
Hivi na mpango wa kuwatafuta watu wangu ili tuweze wazidi kunisupport. Yaani mashabiki zangu wakae mkao wa kula.
Ndio.
Nipo nakuja kikazi zaidi.
Hebu tunataka kuambia mtu ambaye anahitaji amuite Yuda Msaliti kwenye show aje kuperform. Hamnamna awe na shingapi, asiwe chini ya shingapi ndo anakuita kwenye show.
Mimi huwa sipendi kujiproud sana kusema sio nataka show sio ya milioni ngapi.
Ndio.
Kikubwa muziki wa Singeli ni muziki wa Tanzania.
Ndio, ndio.
Tanzania wote sio wote mabosi.
Ndio.
Na kuangalia utakapokuja. Utakapokuja ndio nitakapokupokea.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi nikampigia eti Singeli bosi na kati maskini naye anahitaji Singeli.
Ndio.
Kwa hiyo yote atakuja, mimi nampokea.
Ndio.
Ni muziki wetu, ni muziki Singeli ni muziki wa sisi maskini.
Ndio.
Wewe huwezi, hakuna Singeli si ya kiingilio 5,000 10,000 haijafika huko.
Ndio, ndio.
Singeli kiingilio chake ni 3,000 mpaka leo. Kwa hiyo siwezi mimi nikampigia mtu si bilioni 10, milioni 20, yeye anaingiza bei gani?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi hela yote atakuja na mtu, mimi namsaidia. Nipo kwa ajili ya kumsaidia. Yule msaliti kama mganga kienyeji.
Ndio.
Unapokuja mimi nakutibia, wewe una hela, huna hela mimi nakutibia.
Safi sana. Yuda Msaliti, mimi nikiangalia upande wa muziki wa Bongo Flava, mtu kabla ya kuachia EP huwa anaandaa kiki, vitu kama hivyo. Hivi kwa upande wa Singeli, huwezi kuandaa kiki yoyote ili mradi ije kupush EP yako?
Mimi bwana, kiufupi kusema kweli bwana, hamna kitu nisichopenda duniani kama kiki.
Kutokana ujue ogopa sana, angalia kwanza wasanii wengi waliopushiwa, ujue mpaka leo hawajaenda. Ushasoma.
Ndio.
Sisi hapa tangia tunaanza muziki huu hatuna pushi, hatuna kiki. Yuda atabaki kwa Yuda, Msaga Sumu atabaki kwa Msaga Sumu.
Ndio.
Sisi wa Kongo tumeanza na muziki wetu, huwa hatupendi kiki. Ndio maana Msaga Sumu hana kiki mpaka leo na anaishi. Unakuta watu na majina makubwa, wadogo zetu kwenye show za serikali hawapo.
Ndio.
Ila sisi kwenye show za serikali tupo.
Ndio.
Mwenge kiasi tunaruka nao.
Ndio.
Wanajua kabisa ni bwana kuna wasanii wa Kongo na muziki wao.
Ndio.
Anakuja mtu jukwani anaimba nyimbo yake moja. Anapiga kamaliza, lakini sisi wengine tunaenda mapafu ya mbwa.
Ndio.
Tunakaa jukwani masaa 20. Yaani anachoka shabiki, sio mchoke mimi msanii.
Kama leo nimeona performance imeperform vizuri, watu full shangwe, yani imekuwa best sana, best sana. Hivi ni ipi siri yako ya kuperform vizuri? Yani siri yako ni ipi ya kuperform vizuri kwenye show unaikalisha, yani watu wanafurahi kama vile?
Na mimi huwa kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutokana katika maisha iko vipi ujue. Kuna wasanii wengi wanafeli kwenye jukwaa kuperform kwa ajili gani? Anaangalia mashabiki. Ukiwa msanii hata ukuta mashabiki wawili inabidi uambie ndio mashabiki zako. Ukikuta 30 waambie ndio mashabiki zako. Siku moja moja umekuta shabiki kama milioni wote tunaruka nao. Kwa shabiki inabidi riziki.
Ndio. Hivi mtu asiyekujua kiundani, Yuda Msaliti, una familia?
Bwana, nashukuru Mwenyezi Mungu na mtoto wangu mmoja tu wa kike anaitwa Joyce. Na ndo mama yangu, maana mamangu bila shafariki atangulia mbele zake.
Ndio.
Mimi Joyce ndo mwanangu na ndo mama yangu.
Ndio.
Sasa hivi nashukuru Mungu, Mwenyezi Mungu bwana, mwanangu kwa form 1.
Ndio.
Hiyo ndo mama yangu anakuja kunilea mimi baadaye.
Ndio. Sasa kwa kumalizia, nataka ongea na mashabiki zako ambao wanatarajia kupata EP yako, unawaambia nini kwa ajili ya hiyo EP yako inayokuja?
Kwanza napenda kuomba mashabiki zangu. Huu ni mwezi wa 5 kama sikosei. Mwezi wa 6 tarehe 10 ndio naachia EP zangu. Wasikize mitandao, waangalie mitandaoni, wasikize maredioni. EP zangu zote zina video zote 12 ni video. Sina audio hata moja. Yaani ukimya wangu ulikuwa na vitu vyangu vingi nimeviweka.
Na kwenye kuachia EP yako utafanya uzinduzi au utaiachia kwenye digital platform bila kufanya show yoyote?
Mimi bwana, mimi hapa kuna mtu nimeongea naye ambaye ni meneja yangu ni wa zamani. Lakini sasa hivi nimeongea naye, tumeelewana, tuligombana kidogo bwana Kandolo. Lakini sasa hivi Kandolo ameamua kunishika mkono. Hata katika nyimbo 12 bwana Kandolo ndo ametia mkono wake. Kwa hiyo namsikizia meneja amepanga nini.
Basi tunakushukuru Yuda Msaliti kwa muda wako kuweza kushirikiana sisi na NASMIC Brand TV. Next time ukiwa umeshaandaa kuachia EP yako, utatafuta, tutakuwepo hapo, tutaongea na mashabiki kama kawaida.
Basi mna tatizo, nashukuru sana jamani.
Sawa sawa.